KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Moja KASACO Media tumekutana na Shumileta. Habari dada, mambo vipi?
Poa.
Karibu sana kwenye birthday ya Idrisa bwana, mtu wa watu. Naona tumejaza kijiji ndani.
Kabisa.
Nini hasa cha kuzungumza kuhusiana na siku yake special leo?
Mi namtakia kila la heri kwenye maisha yake. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Yeah.
Vipi wewe tukuone kwenye mambo haya ya movie au sasa hivi umeacha movie ndugu yangu?
Sijaacha, bado tupo.
Bado tupo?
Kwenye hilo nimsemee tu, mimi mmoja wapo nipo, kuna vitu tunapika.
Tulipumzika.
Unajua maisha sasa hivi sio vitu vya kukurupuka. Sasa hivi unatakiwa ujipange kwa sababu ukikurupuka unaweza ukafeli. Kwa hiyo watu wanajipanga, utamuona anakuja upya na anakuja kuonyesha kwamba kwa nini legend, kwa nini Shumi. Watu wapo wamekuja wanasumbua kwa nafasi zao, lakini na yeye ni kwamba tu ni mtu ambaye kwa kuwa ni fani yake, kwa kuwa ni maisha yake, kwa kuwa ni kitu anachokipenda, anakuja kivingine na amejipanga vizuri, na bahati nzuri nimo. Kwa hiyo mtaona kwamba tunaenda na wakati.
Mambo mengi.
Na tumemiss kweli. Nini hasa anakuja nacho kipya kama wewe msemaji wake Idrisa? Maana bwana mambo ni mengi.
Tunakuja na Shumileta part 3.
Bahati nzuri umeona mambo hayo.
Inakuja kwa mtindo wa series.
Swede kaingia, Santana, Ndunda. Sasa unamshikaje Shumi hivyo?
Jana na leo. Inakuwaje?
Safi.
Wewe vipi?
Mambo.
Poa, vipi?
Karibuni jamani, karibuni. Mbona kama mmewahi sana?
Asante, tumewahi.
Karibuni, tuna jambo letu ndani.
Okay.
Hapa namsubiria
Asante.
Kwa hiyo tunamalizia Idrisa kwa kifupi.
mleta ng'ombe.
Naam.
Tumeona watu wengi wamekuja, bado wengine wanazidi kuingia. Nini hasa unakitazama hasa kupitia siku ya leo?
Niseme tu, hii ni upendo. Yote kwa yote, mimi sio bingwa sana ama mimi sio kwamba eti nina uwezo sana wa kuwaleta watu ama nimetumia pesa nyingi. Hapana. Yote kwa yote ni kwa sababu ya upendo. Watu wamenikimbilia.
Kwa
Hili lazima nishukuru Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Watu wanasema hivi, kufanya tukio ni jambo moja, watu kukuitika jambo la pili. Unaweza ukafanya tukio na ukajipanga vizuri sana, lakini usione watu, mwisho wa siku ulivyoviandaa vikafeli. Nini maana yake? Lakini ukiona watu wamekukimbilia, unatakiwa urudi pembeni alafu useme asante Mungu. Sio kitu kidogo. Huyu ametoka Bagamoyo, ameacha kazi, amekuja. Wapo wengine wametoka sehemu zao, wapi wapi wapi, wamekuja. Si kwa sababu ya chochote, ni kwa sababu tu ya upendo. Kwa hiyo katika haya maisha tukumbuke upendo ndo kila kitu. Hilo ndo kubwa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.